Yanga ndio baba lao. Mabingwa tetezi wa Ligi Kuu Bara Yanga ni baba lao ndani ya ligi hiyo baada ya mzunguko wa kwanza msimu wa mwaka 2023/24 kumalizika hivi karibuni. Yanga imewapoteza wapinzani wake wote 15 ndani ya ligi hiyo ambayo hivi sasa ipo katika mzunguko wa pili. Ukiangalia kila idara yenyewe ndio baba lao. Mzunguko wa kwanza ni mechi 15 zimechezwa kwa kila timu ndani ya ligi hiyo ambazo ni sawa na dakika 1350. Vinara wa ligi ni Yanga akiwa amefikisha pointi 40 kabla ya kuanza mzunguko wa pili, wakiwazidi watani zao wa jadi Simba kwa pointi 4 kwani Simba inazo 36. Kwa Azam FC iliyo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 35 ni tofauti ya pointi 5 dhidi ya Yanga. Hivyo mabingwa hawa watetezi wamefunga mzunguko wa kwanza wakiwa namba moja kama ilivyokuwa msimu wa mwaka 2022/23 walipofanya jambo hilo. Ukiweka kando kuwapoteza wapinzani wao walio ndani ya tatu bora, Yanga ni imara kwenye ulinzi ikiwa imeruhusu mabao machache kuliko timu zote Bongo kwa kufungwa mabao 8. Simba ndani ya tatu bora ukuta wake umeokota mabao mengi baada ya mechi 15 ambao ni 14 ikiwa na wastani wa kufungwa bao moja kila baada ya dakika 96, huku Azam FC ikiwa imetunguliwa mabao 12 na wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 112. Ikumbukwe kwamba kinara utupiaji wa mabao yuko kikosi cha Yanga ambaye ni Aziz Ki akifunga mzunguko wa kwanza kwa kutupia mabao 10 kibindoni na pasi mbili za mabao. Kwenye mabao hayo 8 aliyofunga kwa mguu wa kushoto huku mawili akifunga kwa mguu wa kulia baada ya kucheza jumla ya mechi 11 na kusepa na dakika 782.